Tukielekea Mombasa ni kwamba mahakama ya Mombasa imeamuru wasichana watatu ambao ni watuhumiwa wa ugaidi kuwekwa korokoroni kwa siku 20 zaidi ili kuruhusu uchunguzi dhidi yao ukamilike. Mahakama hiyo imetoa uamuzi huo baada ya kuelezwa kwamba watatu hao wanaweza kutoroka humu nchini hasa baada ya kukamatwa kwao katika eneo la Elwak wakivuka mpaka kuingia katika taifa jirani la Somalia, ambako vyombo vya habari vinasema kwamba walikuwa wamesajiliwa kuwa magaidi. John Juma alifuatilia suala hilo mahakamani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ummul Khair mwenye umri wa miaka 19 kutoka Zanzibar, wenzake wawili kutoka Malindi, Hadija Abubakar mwenye umri wa miaka 20 na Mariam Sud umri miaka 24 wakiwa kizimbani Mombasa. Upande wa mashtaka ukiwahusisha na ugaidi, mbali na wao kutajwa kuwa wana uwezo mkubwa wa kutoroka kutoka humu nchini.
Clearly, Your Honor, the respondents before you are flight risks.
There is no material information provided before this honorable court to sustain in any way the allegations.
Mahakama ikakubali wazuiliwe kwa siku 20.
The first reason is that it is not in dispute that the three suspects were arrested while en route to Somalia, and if admitted to bond bail pending investigations, there are high chances of them leaving the jurisdiction of this court, thereby prejudicing the investigations. Further, the right to liberty is not absolute as provided under Article 24 of the Constitution. The reasons given by the prosecution to limit that right are plausible. I've also taken judicial notice of the nature of the investigations and insecurity in our country posed by various terror groups. Finally, the fact that the suspects have not been charged with any offense does not mean that they cannot be detained legally. So 20 days in custody.
Watazuiliwa katika vituo vya polisi tofauti vya Kilindini, Makupa na Nyali.
Are a threat
Kesi yao itatajwa tarehe 20 Aprili ambapo inatarajiwa watafunguliwa mashtaka.
on the overpolarization of this.
Walikamatwa eneo la Elwak Wajir wiki jana wakitaka kuingia Somalia, polisi wakisema lengo lao lilikuwa kujiunga na makundi ya kigaidi, kushiriki vita vya jihad na mauaji ya kujitoa mhanga. Kwa mjibu wa vyombo vya usalama, makundi ya kigaidi yanatumia mitandao ya kijamii kusajili vijana, hasa wanaosoma katika taasisi na vyuo vikuu, kwa kisingizio cha kuwapa ufadhili wa masomo ya juu ughaibuni au kuwapa ajira zenye malipo bora.
You are imagining wewe umepata scholarship unaenda kusoma. Ukifika huko, some individuals are waiting for you. You are converted to go to some area where you are taught to mambo ya jihadism. Wengine maswala ya kuwa suicide bombers.
Vyombo vya usalama vikisema kwamba makundi ya kigaidi yamebuni mbinu mpya kutumia mitandao ya kijamii kusajili vijana. Changamoto ni kwao kubuni mbinu za kisasa kukabili hali hiyo. John Juma, KTN, katika mahakama ya Mombasa.